Kulikuwa na nchi moja ya Wakristo karibu na Mongolia huko. Walikuwa wakiwatuma wajumbe wao wawapeleke watu Mongolia, na watu wa Mongolia sio watu wa dini, ili wapate kuingia katika unaswara. Ikawa kawafungulia mlango mtu mmoja anaitwa Haoloka, kwa sababu alioa mke kutoka kule Mongolia. Sasa likaenda kundi la manaswara kuhudhuria hafla. Mmoja katika watu waliopewa kuzungumza akazungumza maneno ya kumtusi na kumfanyia istizai Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipoanza, hapa pembeni kulikuwa na mbwa. Unajua wenzetu wanafuga mbwa, amefungwa minyororo. Alipoanza kumtukana Mtume tu, yule mbwa akanyanyuka akaanza kunguruma, akamvamia yule bwana, akamparura. Watu wakagombelezea pale, akamwacha yule mbwa, akarudi akafungwa. Waliokuwa wamehudhuria pale wakamwambia, huyu mbwa kakucharukia kwa sababu unaonyesha umeanza kumtukana Muhammad. Mzungumzaji akasema hapana, huyu mbwa huyu ni mwerevu, huyu mbwa ana mafunzo. Mimi wakati nazungumza nanyosha kidole, alikuwa anafikiri mimi namfokea, kwa hiyo kakasirika. Watu wakanyamaza. Akaendelea sasa kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbwa yule alinyanyuka mzima mzima, alikata minyororo yote, akamvamia yule mtu na akamuua. Na kwa tukio hili walisilimu watu 40,000. Mbwa mnyama anamtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.